Imekuwa ni uthibitisho kwamba kwa miaka mitatu ya uongozi wake, wakati anaingia ZRA peke yake tulikuwa ameingia mwaka 2020, mapato yalikuwa ni bilioni 304 kwa mwaka 2020. Lakini leo tunapozungumza kwa mwaka ambao umeishia Julai, mapato yamefika bilioni 565 kwa mwaka. Hii maana yake nini? Kuna ongezeko la bilioni 261, lakini pia ni ukuaji wa asilimia 86. Hili ni ongezeko kubwa sana na tunampongeza sana, na haya asingefikia bila ya kuwa na uongozi wake mzuri. Lakini kuonyesha kwamba mapato yataendelea kuongezeka, chukua miezi mitatu tu, wakati anaingia madarakani Julai mpaka Septemba 2020, ZRA ilikusanya bilioni 54 tu kwa mwaka 2020. Lakini Julai ya mwaka huu mpaka Septemba ZRA imekusanya bilioni 161. Hii ni ukuaji wa asilimia 195. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba sustainability ya makusanyo itaendelea kuwepo kwa sababu uchumi unakuwa na mazingira yanawekwa na kuwa rafiki zaidi. Sasa ni waombe Wazanzibari wenzangu na wafanyabiashara wote. Rais ni rafiki wa kuweka mazingira ya kufanya biashara, na kwa maagizo yake sisi pia lazima tuwe pro business, na tutaendelea ku facilitate business kwa njia nyingi tu. Moja, tumeimarisha sana ofisi zetu. Sasa hivi wafanyabiashara hawatufuati sisi, tunawafuata. Kuna ofisi zaidi ya moja kila mkoa kwa mikoa yote mitano ya Zanzibar, lakini tuna mifumo ambayo badala ya mfanyabiashara kuja ofisini anafanya kila kitu online, anajisajili akiwa online, analeta ritani akiwa online, lakini pia analipa kwa kutumia benki bila kuja kwenye ofisi za ZRA. Na hata wale wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wanaweza kulipa hata kwa kutumia mobile money system. Yote hii ni kurahisisha biashara ndani ya Zanzibar. Lakini pia hakuishia hapo, alituagiza sisi kwamba Zanzibar na bara zina uhusiano mkubwa sana, na kumekuwa na changamoto nyingi za upelekaji wa bidhaa Zanzibar na uletaji wa bidhaa kutoka bara kuja Zanzibar. Nini tumefanya? Tunaunganisha mifumo yetu sasa kati ya ZRA na TRA ili kila kinachopelekwa bara tunakiona na kinacholetwa bara kuja huku kinaonekana, na tutakuwa na mahusiano yetu ya sisi wenyewe kati ya TRA na ZRA ili tufikie ndoto ya Mheshimiwa Rais kwamba mtu akilipa kodi sehemu moja ya Muungano asilipe tena kodi sehemu nyingine ya Muungano. Sisi tunampongeza tena Mheshimiwa Rais kwa kutengeneza mfumo wa kodi Zanzibar ambao ni rafiki kwa wafanyabiashara, unajenga usawa, unarahisisha biashara, una uhakika kwa maana ya kwamba mfanyabiashara anajua anatakiwa alipe kiasi gani na kwa wakati gani, kwa sababu tunatoa elimu ya kutosha sana. Lakini uko flexible kwa maana ikitokea mazingira ni magumu sana, kuna wakati kodi zinapunguzwa kwenye bidhaa za msingi kama sukari, mchele, mafuta ya kupikia, kwa sababu ya kuwa na mfumo huu. Na wakati mwingine hata mafuta yanapunguzwa bei, nishati, ili kurahisisha maisha ya wananchi ndani ya Zanzibar. Mfumo alioujenga ni endelevu na utaendelea kuwa rafiki, na kazi zinazofanywa za kuongeza walipa kodi, za kuleta uwekezaji zinatuhakikishia kwamba mamlaka za kodi Zanzibar, bila ya kujali nani yuko pale, zitaendelea kufanya kazi vizuri, na tumuunge mkono kwa kulipa kodi Zanzibar kwa maendeleo ya Zanzibar. Tulipe kodi, tulipe kodi. Nashukuru sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.